24. Taanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wekao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wa kumtafutao uso wake, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam, vinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. 9, 10. Ni nani huyu? Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu. Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Baba, asante kwa ajili ya neno lako la jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya malango ya mwaka 2024 ambaye Bwana umetupa. Tunaendelea kuyaombea na kuyatega zaidi, kusudi Bwana yazidi kuwa wazi katika mambo mema na yazidi kuwa yamefunga katika mambo mabaya. Kwa uweza wa jina la Kristo Yesu naomba na kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Vitu vyote tunavyovitazama, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote waikao ndani yake. Kila kitu ni mali ya Bwana. Hata hiyo feni ni mali ya Bwana. Hata hii spika ni mali ya Bwana. Hata huduma hii tunayo ni mali ya Bwana. Hata koti niliyovaa ni mali ya Bwana. Pumzi nilionayo ni mali ya Bwana. Uhai nilionao ni mali ya Bwana. Afya nilionayo ni mali ya Bwana. Wewe mwenyewe uliyekaa hapo ni mali ya Bwana. Ndio maana Mungu akiamua ufe sasa unakufa. Mungu akiamua wakuzike kesho wanakuzika. Akiamua wakuzike sasa wanakuzika. Kwa sababu wewe ni mali yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka shetani ni mali ya Bwana. Mpaka mapepo ni mali ya Bwana. Unasema apostle anasema kitu gani? Ndio. Kila kitu ni mali ya Bwana kilichopo duniani. Chochote kilichopo duniani ni mali ya Bwana. Utasema imekuwaje? Ili shetani amguse Ayubu, ilibidi apate uhakika kwa Mungu. Na Mungu akaruhusu, unaweza ukamshika sasa. Kwa kujua ya kwamba shetani anajua siwezi nikamshika mtu, siwezi nikamshika aliye mtakatifu wa Bwana kama sijapewa ruksa kutoka kwa Bwana wake. Natamani kukuambia ya kwamba hakuna mtu atashika maisha yako kuanzia 2024, kwa sababu Bwana amekataa, utashikwa katika jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema mimi ni mali ya Bwana. Sema tena mimi ni mali ya Bwana. Safi sana. Nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Kumbuka somo langu ni utakaso wa malango 12 ya mwaka 2024. Tunahitaji kuyatakasa haya malango, lakini tunahitaji kujua ya kwamba vitu vyote tunavyotafuta ni mali ya Bwana. Chochote unachokitafuta ni mali ya Bwana. Hicho lazima ukijue kwanza. Kwa hiyo kama chochote unachotafuta ni mali ya Bwana, amini ya kwamba Mungu yupo tayari kumpa yoyote ambaye anayomtafuta na atampa. Haujasema amina nzuri kwa sababu gani? Anasema maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito na maji ameithibitisha. Nani atakayopanda katika mlima wa Bwana? Atakayopanda katika mlima wa Bwana ni yule ambaye aliyochaguliwa, Ni yule ambaye aliyotengenezwa kwa ajili ya yeye kupanda katika mlima huu. Wewe umekuja hapa katika mlima wa Bwana jioni ya leo, uwe na uhakika ya kwamba ni lazima malango ya iname mbele yako. Haujanielewa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina nzuri katika jina la Yesu. Wanauliza ni nani atakayopanda? Kumbe si watu wote wenye uwezo wa kupanda katika mlima wa Bwana. Nani atakayopanda katika mlima wa Bwana? Kumbe si watu wote. Si wote wenye uwezo wa kupanda katika mlima wa Bwana. Kwa mfano, siku ya kesho tarehe 25 sisi tutakuwa na maombi hapa jioni. Manake tutaendelea na nani yetu tu, maombi yetu yataendelea. Kuna watu watatamani kukaa nyumbani kwa ajili ya kuvunja mifupa, lakini kuna watu watakuja kwa ajili ya kuvunja mifupa ya shetani. Sisi tutakuwa hapa kuvunja mifupa ya shetani. Tumekula nyama sana ya tosha. Kama ni au tumetoka hakuna ulichopata. Unahitaji kutafuta Bwana. Nani atakayopanda katika mlima wa Bwana? Nani atakayopanda? Si watu wote. Unampenda Mungu? Sasa mupe hiyo tarehe unayojua wewe ni nzuri. Nilikuwa nimeshaika kwamba nitaenda huko nani Masaki huko kwa bibi, sijui wapi. Sasa apostle naye tupe huduma, tutakuwapa. Si tutapanda kwenye mlima wa Bwana. Nyama itatukuta hata nyumbani usiku saa 8 tutakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani atakayopanda katika mlima wa Bwana? Si watu wote walioruhusiwa kupanda katika mlima wa Bwana. Kuna watu walioandaliwa, kuna watu waliochaguliwa ili wapande katika mlima wa Bwana. Na kumbuka, watu waliopanda katika mlima wa Bwana wakishapanda hawarudi kama walivyopanda. Kumbuka Musa alipopanda katika mlima wa Bwana, Biblia inasema aliporudi alirudi na nguvu nyingine tofauti. Biblia inasema Bwana akamwambia, nenda ukatoe sasa wana wa Israeli wapi? Katika nchi ya Misri. Musa alipopanda katika mlima wa Bwana, Biblia inasema aliomba siku 40 bila kula bila kunywa, na alipotoka katika ule mlima sura yake ilikuwa inaangaza kama nuru kabisa. Musa alipopanda katika mlima wa Bwana alimwona Bwana, aliona mgongo wake. Kumbe ukipanda katika mlima wa Bwana kuna vitu unavyovichukua unashuka navyo chini. Bwana anahitaji uchukue vitu jioni ya leo na utiririke navyo chini katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa damu ya mwana kondoo. Kupanda katika mlima wa Bwana hakujawekea watu wote. Sasa hivi koo ya watu imejiandaa sasa hivi kunywa bia kesho mapema, kunywa bia fresh kabisa. Koo ya watu imeandaa katika hiyo. Nani atapanda katika mlima wa Bwana? Si kila mmoja wana uwezo wa kupanda. Kuna watu ambao hawana miguu ya kupanda katika mlima wa Bwana. Ndio kama anauliza nani atapanda, manake ni nani mwenye miguu atakayopanda? Ni nani mwenye miguu atakayopanda? Biblia inasemaje katika kitabu cha Waefeso 6? Anasema vaeni utayari wa Injili katika miguu yenu, vaeni viatu vya utayari wa Injili. Kumbe kuna utayari unaweza ukakusababisha wewe kupanda. Manake ukimwona mtu anakuja ibadani, huyu mtu huyu ni shujaa kwanza, jambo la kwanza ni shujaa kwanza, jambo la kwanza. Jambo la pili, atapanda juu, atamwomba Bwana, atamtafuta Bwana, na atakavyoshuka itakuwa tofauti. Ninaona watu wakitoka mahali hapo tofauti siku ya leo. Ninaona neema tofauti ikiambatana maisha ya watu. Watu wakitoka na neema nyingine tofauti. Sema amina nzuri katika damu ya mwana kondoo. Watu wakitoka na neema nyingine tofauti, baraka nyingine tofauti, kwa sababu katika mlima wa Bwana tunapopanda tunarudi na nguvu nyingine tofauti. Ilibidi Yesu apande katika mlima, afanye siku 40 usiku na mchana, ili kwamba aje kumshinda shetani na kufanya miujiza. Ninaona neema ya Bwana ikiambatana mikono ya watu, ikiambatana sura za watu, ikiandamana na maisha ya watu. Hautaibikiwa, hautapotea, hautaanguka, wala hakuna ubaya utakayokufikia, kwa sababu katika mlima wa Bwana watu hawafi. Shangilia tena kwa Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Nani atakayopanda? Naye atakayoipanda katika mlima wa Bwana? Ni naye atakayosimama katika patakatifu pake? Nani atakayosimama katika patakatifu pake? Sikiliza, shida tu sio kupanda, shida pia ni kujua mahali uliposimama ni patakatifu. Shida sio tu kupanda, Shida ni kujua uliposimama pia ni patakatifu. Nani atakayosimama patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe. Mikono safi, si mikono ya uzinzi, si mikono ya wizi, si mikono ya utapeli. Mikono safi, mikono safi, mikono inayojichua kila siku na kila muda. Hii mikono hii imeoza hii. Safi sana. Hiyo imeoza hii. Mikono yako imeoza. Muombe Bwana atakase mikono yako leo. Muombe Bwana atakase mikono yako leo. Mikono inayojichua. Itoa mawani. Hata waliooa na walioolewa pia huwa wanajifanyia vitu hivyo. Najua. Nimepata sana taarifa hizo. Mimi si ni mtumishi najua. Niangalie na macho yako mawili vizuri. Kwa sababu sina hofu, ndio maana nimetoa mic yangu, nimetoa mawani ili uniangalie vizuri. Mikono iliyooza, utamwomba Bwana atakase hiyo mikono. Mikono iliyooza, Bwana aitakase hiyo mikono. Ingawa madaktari na watu wa siasa wanasema ni vizuri sana kwa mtu kufanya hivyo, mimi nakwambia ni dhambi. Ni dhambi. Mikono iliyopokea damu, mikono inayotoa mimba, mikono hii ni michafu. Unahitaji Mungu akubariki. Tengeneza kwanza mikono yako. Mikono yako iwe safi. Katika ulimwengu wa mwili unaweza ukaiona mbona mikono yako ni misafi, lakini rohoni kuna mapepo yanasema huyu hawezi kubarikiwa. Hela iteka wapi? Kazi iteka wapi? Mafanikio, ndoa iteka wapi? Wakati ameshajioa mwenyewe. Ameshajioa mwenyewe huyu usiku. Mwenyewe ameshaoa mwenyewe usiku. Ana wanawake wake kwenye Facebook. Angalia simu zenu. Mmejaza mapassword kama uchawi. Mnavyovificha vitu gani? Ndio hivyo hivyo. Simu yangu hii hapa, mpaka kila mmoja hapa anaigusa. Hakuna password, hakuna chochote. Wewe umeweka password ya nini? Haujaolewa, hauna chochote. Password ya nini? Maneno mabovu yaliyo mle ndani. Vitu vibovu ulivyo navyo mle ndani. Unaenda kuoga unafanya mwezi mzima mpaka watu wanapika, jamani, mbona bado? Bado. Bado nini jamani? Sabuni inaisha mapema tu. Takasa mikono yako, mikono iwe meupe, hapana kuwa. Ndio maana Biblia inaruhusu kijana anaweza akawa hata na miaka 20, sio dhambi. Haleluya. Eti apostle hana aibu. Tuna wazazi wetu humo ndani. Hivyo hivyo na wazazi humo ndani. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, mikono yake iwe safi na moyo mweupe, huyu ndio anaweza akasogea mlima wa Bwana, kwa sababu tunahitaji malango yetu ya 2020 yawe yapo tayari ili tupokee baraka zetu. Kuna vitu vya kufanya. Mikono yetu iwe safi na moyo mweupe. Moyo wako uwe mweupe, si moyo unayowaza mabaya, si moyo unayowaza chuki, si moyo unayowaza vitu ambavyo havieleweki. Moyo wako uwe msafi machoni pa Bwana. Uwe na moyo mweupe, uwe na moyo mweupe. Nirudie hapo. Kama wewe kijana, mama, baba, hiyo jambo linakusumbua, tukimaliza ibada njoo unione nikuombee. Ni pepo. Unazinije na mtu wa kwenye simu? Njoo baada ya ibada njoo unione, baba, mimi 1 2 3 na kuombea kabisa. Usijifiche. Njoo tu tutaongea, nitakuombea. Shangilia basi kwa ajili ya Yesu kama umependa hili jambo. Amen. Watu wenye moyo mweupe, asionua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Usinue nafsi yako kwa ubatili. Usitamani kujionyesha, usitamani watu wakuone, Usitamani kufanya kama wewe ndio wewe. Manake acha kiburi, ndio maana ya hiyo. Yaani usijinue, usifanye vitu ambavyo vinavyosababisha watu wazidi kuongelea vibaya juu ya maisha yako. Sura ya 5 asema hatapokea baraka kwa Bwana, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Atapokea baraka kwa Bwana na Mungu wa wokovu wake. Mtu ambaye ana tabia hii, baraka za Bwana utazipokea. Mikono misafi na moyo mweupe, baraka za Mungu utazipokea, utazipata katika maisha yako. Baraka za Mungu zinafuata kanuni, wanangu, zinafuata kanuni. Haziji kama tunavyojua tu. Kuna vitu vya kufanya, kuna vitu vinahitajika. Mungu huwa anawainua watu zaidi wanayojumiza kwa ajili yake, waliojitoa zaidi kwa ajili yake. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baraka zitakuwa za kwako. Mstari wa 6 anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Kizazi cha wale wanayomtafuta, mikono yao ni meupe, mioyo yao ni safi. Mioyo yao ni safi. Hiki kizazi kinapopanda katika mlima wa Bwana, ndio maana ameuliza nani atapanda katika mlima wa Bwana? Lazima mikono iwe meupe, moyo wake uwe safi. Kwa hiyo ukishapanda, nasema ndio kizazi. Manake watu Mungu anayotafuta wapande katika mlima wake ni watu ambao mikono yao ni misafi, mioyo yao ni meupe. Kuanzia jioni ya leo, wote waliokuumiza waanze kuwasamea moja baada ya mwingine. Haujasema amina nzuri kwa sababu gani? Wote waliokuumiza waanze kuwasamea moja baada ya mwingine. Ajalishi wao ndio wenye makosa, ila watoe katika moyo wako. Moyo wako uwe mweupe. Sema moyo wangu uwe mweupe kwa jina la Yesu. Sema ninawasamea wote niliowakosea pia ninawasamea wote. Sasa ukishakuwa hivyo, Biblia inasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Kwa hiyo ili malango ya mwaka yainuke, ili malango ya mwaka yainuke mbele yako. Kwa hiyo wakisema inueni vichwa vyenu enyi malango, manake malango yana kichwa. Amen. Malango yana mikono. Kwa hiyo kama malango yana kichwa, yana mikono, malango yanasikia. Kwa sababu Biblia inasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Malango ya mwaka huu, kwa sababu kila mwezi una baraka yao. Mfano, mwezi wa 6, Biblia inasemaje? Ilipofika mwezi wa 6 katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 26, Biblia inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli akaenda kwa Mariamu. Maana yake lango la baraka ya Mariamu lilikuwa ni katika mwezi wa 6. Maana yake lile lango lilikuwa wazi, ndipo alipopata ule mwito, alipopata hiyo baraka. Kwa imani yake, lango likiwa wazi utafanikiwa. Miezi yako ikiwa imebarikiwa, uwe na uhakika. Hata mwezi wa kwanza ni baraka, mwezi wa pili ni baraka, mwezi wa tatu ni baraka, mwezi wa nne ni baraka, mwezi wa tano ni baraka, mwezi wa sita ni baraka, mwezi wa saba ni baraka. Nataka nikwambie mtu mwingine anaitwa Esther. Biblia inasemaje katika kitabu cha Esther 3? Biblia inasema ilipofika mwezi wa 10 ndipo Esther akaingia kwa mfalme, naye mfalme akampenda, naye akawa malkia wake. Maana yake mwezi wa kwanza kuna watu waliopita, mwezi wa pili kuna watu waliopita, lakini mwezi wa 10 ndio ulikuwa wa Esther. Esther angekuwa hajajiandaa vizuri, asingekuja kufanikiwa. Kumbuka ya kwamba watu wameanza kuingia kwa mfalme tangu mwezi wa kwanza, lakini wote hawa kwa sababu lango la ndoa lilikuwa limeshafunguka juu yake, ingawa watu wote walipita, alipofika wakati wake ndoa yake na ikaingia moja kwa moja. Maana yake Mungu alikuwa ameshajua mwezi wa 10 Esther ataolewa. Nami ninatangaza katika jina la Yesu, sijajua mwezi gani ambao Bwana ameuandaa kwa ajili ya maisha yako. Ule mwezi unapogonga paa, ingia katika baraka yako. Watu hawajanipa amina nzuri. Watu hawajanipa amina nzuri kwa sababu gani? Watu hawajanipa amina nzuri kwa sababu gani? Hawajasema amina nzuri kwa sababu gani? Nasema hivi, mwezi wako utakapogonga taa, Mwezi utakapoingia, huwa ni mwezi wa pili. Kama ni baraka yako, ingia moja kwa moja katika baraka yako. Kama ni mwezi wa tatu, ingia moja kwa moja katika baraka yako. Esther, alalala, kinachonifurahisha, watu wakapita, wanawake wa kwanza walipita. Mwezi wa kwanza mfalme hajawachagua, mwezi wa pili mfalme hajawachagua, mwezi wa tatu mfalme hajachagua, mwezi wa tisa mfalme hajachagua. Lakini mwezi wa 10 ulipofika, ndipo Esther akaingia. Alipoingia na kwamba hatua zikamalizia pale. Kwa hiyo watu wa 11 hawajaingia, watu wa 12 hawajaingia, watu wengi hawajanielewa. Watu wengi hawajanielewa. Esther anapoingia yeye kwenye ndoa, akazuia watu wengine wasiingie kwenye ndoa. Ninatangaza katika jina la Yesu, Bwana atakapokupa kazi yako, hakuna mtu atakayoichukua hiyo kazi tena. Hujasema mimi. Kile Mungu atakachokuwa amekupa ndani ya mwaka tunayoanza, hakuna mtu atakayekichukua tena katika jina la Yesu. Sema amina mara tatu, baraka iambatana maisha. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Esther alipokuwa malikia, manake watu wa kuingia mwezi wa 11 wakazuiliwa, watu wa kuingia mwezi wa 12 kwa mfalme wakazuiliwa. Ninaona Bwana atawachelewesha watu wengine kusudi wewe uingie katika jina la Yesu. Sema amina nzuri kwa damu ya mwana kondoo. Ukisoma Biblia inasema ilipofika mwezi wa 10 ndipo Esther akaingia kwa mfalme naye akapata kibali na neema. Natangaza katika jina la Yesu, mwezi wako Bwana aliyokuandalia ndani ya mwaka huu ukishafika, unaingia unapata kibali.
Alinikubali tu katika hiyo hali. Naishi kwenye nyumba ya mtu lakini akakubali kuolewa na mimi. Na marafiki zangu wakamwambia kabisa, unaolewa na John anaishi kwa credo, analala kwenye kitanda cha credo, ndio wewe unaolewa naye, akikoa anaenda kulala wapi? Angeanza kusema mimi najua tu alikubali uhandsome au unasema.
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, ufalme wa utukufu upate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Ni Bwana mwenye nguvu. Mungu anapotamani, anapoona watu wanayonyenyekea, Mungu anachukua nafasi kwa ajili ya maisha yao, anaenda kuwapambania vita ambavyo wao hawawezi wakavishinda. Watu wanayonyenyekea, Mungu anaona hawana nguvu. Watu wanayonyenyekea kwa Mungu, Mungu anaona kabisa watu hawana uwezo wowote. Kwa hiyo Mungu anawainua, anaingia yeye kazini peke yake, anaanza kuwapigania vita ili wao waje kumiliki. Ndiyo maombi yangu ndani ya mwaka huu 2024, wote watakaoendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, Bwana atawapigania wao vita. Bwana atakutafutia wewe kazi, Bwana atakutafutia wewe nyumba, Bwana atakutafutia wewe mume na mke, Bwana atakutafutia wewe kile unachokitafuta. Ni maombi yangu Yesu aingie kazini kwa ajili yako. Ni maombi yangu Yesu aingie kazini kwa ajili yako. Ni maombi yangu Yesu aingie kazini kwa ajili yako. Ni maombi yangu Yesu aingie kazini kwa ajili yako. Ni maombi yangu Yesu aingie kazini kwa ajili yako. Nasema ni maombi yangu Yesu aingie kazini kwa ajili yako. Yesu akupe kile ulikuwa una uwezo wa kukipata. Yesu akupe kile ulikuwa una uwezo wa kukipata. Na mimi nataka kusema kwa watu wote tuliomba na wao ndani ya mwaka 2023, acha Mungu ingie kazini mwaka 2024 kwa ajili ya maisha yako. Yesu aingie kazini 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 kwa ajili ya nasema Yesu aingie kazini kwa ajili ya maisha yako. Yesu aingie kazini kwa ajili ya maisha yako. Maombi yako sio bure. Maombi yako sio bure. Kulia kwako sio bure. Mifungo yako sio bure. Yesu anaingia kazini. Yesu anaingia kazini. Yesu ameingia kazini. 2024 na wewe utashuhudia. Jambo lako nitaliongelea madhabahuni hapa. Nitaongelea jambo lako madhabahuni hapa. Haujanielewa ungesema amina nzuri kwa jina la Yesu. Nitashuhudia habari yako pia madhabahuni hapa. Nitasema Mungu kamtendea yule.
Dada, Mungu kamtendea yule kaka, Mungu kamtendea yule mama na yule baba. Neema iambatana maisha yako, baraka ya Bwana iambatana maisha yako. Wewe sio wa kawaida, hautakufa kama hujaona baraka hizi. Hata wakiweka mitego ya mauti ndani ya mwaka 2024 hautakufa, kwa sababu bado haujaona baraka za Bwana. Nasema bado hawajaona baraka za Bwana, bado hauta. Nataka kusema kwamba hautakufa na maumivu moyoni. Eti mtu anakufa asema, jamani, sijala hata pilau siku 5. Pilau tu isija jamani. Hautakufa na maumivu kama hayo. Utakufa kama Ibrahimu, akala mema yote ya nchi, baraka zote akazila. Akamwambia Bwana, hebu nichukue basi, kwa sababu kama ni nyama zote nimefanyaje? Nimekula. Hautakufa kabla ya wakati wako. Haujasema amina kwa sababu gani? Nasema hautakufa kabla ya wakati wako. Nasema tena, hautakufa kabla ya wakati wako. Hautakufa kabla ya wakati wako. Hautaingia kaburini kabla ya wakati wako. Hautaenda kaburini kabla ya wakati wako, mpaka utakaposhuhudia. Mpaka utakaposhuhudia wewe. Sema nitashuhudia. Sema mwaka 2024 ni mwaka wa ushuhuda. Ni mwaka wa ushuhuda. Ni mwaka wa ushuhuda. Sema ushuhuda. Sema ushuhuda. Sema tena ushuhuda. Nasema neema ya ushuhuda iambatane na maisha yako. Nasema neema ya ushuhuda iambatane na maisha yako. Watu watakaposhuhudia na wewe utasema hata mimi pia Bwana kanitendea. Bwana amenipa na mimi 1 2 3. Mwingine akiamuka tena na wewe unasimama, hata mimi Bwana kanitendea, nyumba yangu tayari nimeiinua. Mwingine anasema mimi pia Bwana katenda, sasa hivi nafunga ndoa yangu mwezi wa 7. Huyu mwingine Bwana na mimi kanitendea, nimepata kazi na mimi Bwana katenda. Kila mmoja wetu atakuwa na ushuhuda wake. Katika kila mwezi naomba Bwana afanyie ushuhuda wa watu hata 4 au 5. Kila mwezi Baba tusikose ushuhuda wa watu 5. Kila mwezi Baba tusikose ushuhuda wa watu 5 watakaoshuhudia. Bwana, inueni malango yenu, inueni vichwa vyenu enyi malango, hao watoto wa baraka waingie, hao watoto wa Jerusalemu waingie, hao watoto wa maendeleo waingie. Natangaza katika jina la Yesu, hata kama kuna lango la ukoo lilikuwa limefunga, linavunjika katika damu ya mwana kondoo. Wewe unaingia kwa jina la Yesu. Baba yako apende wala asipende, kaka yako apende wala asipende, mchomba yako apende wala asipende, babu yako akubali au asikubali, baba mkubwa akubali au asikubali, baba mdogo akubali au asikubali, shangazi akubali au asikubali. Nimesema ndani ya mwaka huu 2024 lila lango linainua kichwa, na wewe unaingia, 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 na wewe unaingia. Nasema unaingia, nasema unaingia, nasema unaingia. Sema fire. Sema wow. Na wewe unaingia. Na wewe unaingia. Na wewe unaingia. Na wewe unaingia. Elizabeth alikuwa anasema mimi nilikuwa mkongwe jamani, nimepata mtoto. Akaanza kusema jambo kama hili Bwana halijawahi kutokea kabisa. Mimi ni mkongwe. Hata mwenyewe Sara aliyonitangulia walisema alikuwa na miaka 90, lakini mimi ni mkongwe, hata miaka yangu sijui tena. Biblia haijui tena hata miaka yake, lakini akawa mjamzito. Bwana akasema nataka kufanya muujiza mwingine. Wewe umpate mtoto kwa mume wako, lakini nampa Mariamu mtoto bila kuwa na mume. Maana yake nini? Mungu atakupa muujiza bila kuwa na watu watakao kufikisha mahali. Mungu nataka kuambia watu wanayosema eti mimi sina mtu wa kunisemelea kule kule kwenye kazi sasa hivi ni mambo ya watu wanayojuana wenyewe, sawa. Lakini Mariamu hajakutana na mwanaume yoyote ila akawa mjamzito. Elizabeth akakutana na mume wake akawa mjamzito. Kila mmoja alikuwa na muujiza wake tofauti. Come on. Kuna mtu ambaye ilibidi akutane na mke wake, mke wake awe mjamzito. Kukaa mwingine hahitaji mtu yoyote ili awe mjamzito. Utajiriwa bila kutafuta mtu yoyote wa kukunga, bila kutafuta mtu yoyote wa kukuunganisha.
Jenga bila kupata mtu wa kukuunganisha. Mbingu itakuunganisha. Mbingu itakuunganisha. Hebu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usiwe na wasiwasi. Jamani, mimi huyu nani atakayonisaidia? Nina vyeti vyangu hivi, nani atanisaidia? Wanayoajiriwa ni wale wana wajomba zao, wana mashangazi zao, wana watu wa kuwasemelea. Ni kweli kuna watu wanaajiriwaka hivyo, wale ni wakina Elizabeth. Lakini kuna watu wanaitwa kina Mariamu. Hawahitaji watu kwa ajili ya wao kuajiriwa, wanahitaji mbingu kwa ajili ya wao kuajiriwa. Natangaza katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu. Natangaza katika jina la Yesu. Mbingu inaingia kazini kwa ajili yako. Na Mungu atatumia mbingu kwa ajili yako, na Mungu atatumia pia Yohana Zakaria kwa ajili ya muujiza wako. Angalia, Zakaria ni ili kwamba akutane na mke wake, mke wake awe mjamzito. Maana yake ni connection itakayotoka kwa wanadamu unayojuana nao. Lakini kuna connection nyingine tofauti inaitwa pia ni ya Mariamu. Maana yake wakati huyu alikuwa anajidai ya kwamba nimepata ujauzito, nimekuwa mkongwe kabisa, Mariamu yeye anasema nimepata ujauzito bila mume. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. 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 Haujapiga makofi vizuri bado sijakusikia. Jina la Yesu barikiwe sana. Mwanangu, katika huduma hii hatuna maskini hapa. Katika huduma maskini hamna. Humo maskini hamna. Humo maskini hamna. Wote wenye vyeti mtajiriwa. Wote wenye vyeti mtajiriwa. Kama huna cheti na unataka kuajiriwa, utaajiriwa tu. Utaajiriwa tu. Cheti cha Samueli kilikuwa wapi? Wale tulikuwa nao hapa kwenye maombi. Kilikuwa kwa dada yake, muda kwake. Ameshakisahau, alisomaga zamani. Wakati alikuwa ameshaanza kupiga magwando yake. Baba anaenda jeshini. Pambana na jeshi. Kapambana, anamaliza, anafikiria kwamba sasa nitajiriwa kwenye mambo ya jeshi. Jeshi la akiba lenyewe ndilo alivyoenda. Akasema nipate hata kidogo hapa. Lakini Bwana akakumbuka cheti kilichosahaulika. Kasoma tangu 2007, 2016, 2017, cheti cha upishi. 2016, 17 ndio waliosahau, ameshakisahau. Kimeshazeeka pembeni, alikuja na cheti kimezeeka. Bahati tu jina lilikuwepo na jina la chuo. Nikamwambia chukua 2000 nenda pale katengeneze ka plastiki hapo juu. Iwe kidogo kigumu kigumu kijana. Kilichosahaulika Bwana akakikumbuka. Ninaomba Mungu akumbuke pia. Naomba Mungu akumbuke pia. Mungu ayakumbuke pia maisha yako. Mungu akumbuke pia kitu cha kwako mahali ulichokuwa umeona hakina tena manufaa, Bwana akakumbuke kwa jina la Yesu. Ashangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Humu ndani hakuna maskini. Hata huyu Andrew mwanangu anayekaa kwenye vyombo ni tajiri. Samuel si mlikuwa naye hapa? Sasa hivi na wewe pia muda sio mrefu tutasema pia Andrew hayupo tena hapa. Hapa Yesu anatenda. Hapa Yesu anafanya. Lakini shuka, endelea kumtafuta, usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Unajua kazi Samuel alikuwa anaifanya? Samuel alikuwa anaenda kubeba mizigo katika ofisi ya kina Oswald. Oswald walikuwa ni mabosi wake wale. Samuel alikuwa anabeba mizigo.
Za nini mbolea. Akitoka asubuhi anaenda kubeba mizigo. Mizigo kwenye mabega. Wanashusha kwenye magari yale, Samuel anabeba. Anatupa. Lakini jioni amechoka, lakini anakuja. Anashika kamera. Anasinzia hapo, anamwambia wewe Samuel, wewe kaisimame kule. Anaenda kusimama. Ila kachoka. Sikiliza, unabeba mizigo usiku kucha. Mungu anawatoa wabeba mizigo. Mungu anatoa wabeba mizigo mpaka kuwaheshimisha. Nasema hakuna cha kwako kitakachofichwa. Mungu anajua kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anajua kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anajua kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Acha watu wakudharau kwa kile ulicho nacho, lakini mbingu inaangalia, muda unafika. Mwezi wa muujiza wa kwake ni mwezi gani? Wa 12. Ndio mwezi wa muujiza kwake. Baada ya hii, manake ni muujiza. Naomba pia Mungu wa neema afanye muujiza katika maisha yako. Ni maombi yangu Mungu afanye muujiza katika maisha yako. Mungu akuheshimishe pia katika jina la Yesu. Haijalishi unauza vitu gani, endelea navyo. Mbingu inajua kukuheshimisha, itakuheshimisha. Nasema mbingu inajua kukuheshimisha, itakuheshimisha. Endelea tu kunyenyekea katika haya mafuta ya maombi. Wewe fuata tu nilichokuambia. Achana wanaoenda kutafuta mafuta ya upako, wache waende. Wewe tulia, omba. Yesu atakupa kitu ambacho utafurahia katika maisha yako mazima, utasahau. Acha wanayokimbia kimbia, wache wakimbie. Wewe tulia tu, Mungu atakupa majibu yako. Nasema wewe ni ushuhuda kama pastor alivyosema. Wewe ni ushuhuda, wewe ni ushuhuda kwa ajili ya huduma hii na kwa ajili ya familia yako. Hebu simama juu katika damu ya Yesu. Haleluya. Natamani uombe hapo, utakuwa unasema mwezi wa muujiza wangu katika 2024 hautanipita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maombi kwanza tutaomba. Naomba upige makofi yako, uombe kama hutaomba tena. Mwezi wa muujiza wako 2020 na ngapi? Na 4 hautakupita. Jina la Yesu barikiwe sana. Mwezi wa muujiza wako hautakupita. Tarehe ya muujiza wako haitakupita. Jina la Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shika kinanda hapo tuimbe kidogo. Unatenda maajabu. Ajabu. Kwani siwezi kueleza. Siwezi. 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 Ametenda. Oh, nami siwezi kueleza. Ametenda. Yesu ametenda.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Imba kwa imani. Oh, siwezi.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Jamani siwezi. Ametenda maajabu. Tenda elewe ya baba wosha.
Maajabu, nami siwezi kueleza.
Haleluya.
Ametenda maajabu,
Bwana Yesu ametenda.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Ametenda. Siwezi Baba.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Siwezi Baba. Ametenda maajabu.
Ametenda,
Rebebebosha Siwezi Bwana, siwezi Baba, kwa miujiza yako.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
We, haleluya.
Ametenda maajabu,
Bwana Yesu ametenda.
ametenda maajabu, nami
Rebebebo shanta. Ribababosha mama mantele bekapa.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Karababosha mantayaba. Sendelebeboshi mama mamanta.
Ametenda maajabu, nami siwezi
Imanda koria basanta. Rabababosha kama mama mama. Mara ya mwisho imba tena. Bwana Yesu ametenda. Imba kwa imani.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Imandosha rababa. Ribabosha ndarabakapa.
siwezi kueleza,
Sementereboshi mama.
siwezi kueleza.
Oh Yesu, oh Yesu.
Ametenda maajabu, nami siwezi
Ribababosha ndayaba. Yesu, oh Yesu.
ametenda maajabu,
Oh. Mbinguni Yesu ametenda.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Duniani Yesu ametenda. Siwezi. Haleluya Yesu.
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Kamfukuza shetani. Duniani kashinda tena.
Tena
Oh, Yesu oh.
siwezi
Sanda ya bosa. Rima kaparayata. Sokoria banda rebosa.
maajabu.
Kinanda kiendelee hivyo hivyo. Ramando koshikapa. Natamani kumwona mtu atakayoomba akisema, Baba, mwezi wangu wa mwaka hutanipita. Siku ya muujiza wangu katika mwaka 2024, siku hiyo haitanipita mpaka litatimia kile Bwana alichokiandaa kwa ajili ya maisha yangu. Sijajua siku yako ni katika mwezi gani. Inaweza ikawa ni mwezi wa kwanza tunayoanza, wa pili, leo tuko katika mwezi wa 4, wa 5. Natamani umwombe Bwana kabisa. Utapiga makofi yako. Utamwambia Bwana, muujiza wangu hautanipita. Mwaka 2024 sitapitisha muujiza wangu. Hautanipita kabisa katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu. Sema jioni ya leo ninatangaza katika jina la Yesu. Ninatangaza katika damu ya Yesu. Nilipitwa sana katika miaka iliyopita. Katika miaka iliyopitwa nilipitwa sana. Sikupata kitu ambacho kilichokuwa kinastahili na maisha nilionayo na vyeti nilivyonavyo na maisha nilionao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nami jioni ya leo ninatangaza mwaka 2024, mwaka wa muujiza, mwaka wa muujiza wangu. Hakutanipita siku ya muujiza yangu haitapita katika maisha yangu. Hebu anza kupiga makofi yako. Rabababababa, piga makofi yako, anza kuomba. Pandisha kile kinanda tena. Endelea kumwomba Bwana. Seketete bosha. Endelea kumsihi Bwana. Sema haitanipita. Sema siku yangu haitapita. Rebo shanta, rabakamanta, rebo shika, rebo saka, rabababa, rebaya, rebo saka, reba sakapa, rekabanda yaba, rikabanda raba, rekabanda raba, rikandarabosha, rikabandaraba, rekandarabosa, ribabababa, rekandorobose, ribasakapaya, rekandarababa, rekandarabaka. Omba kwa jina la Yesu. Haitanipita, haitanipita. Mwezi wa 2024 hautanipita, hautanipita, hautanipita. Rikandarababa, rikandarababa. Mwezi wangu wa muujiza hautanipita, mwezi wa muujiza hautanipita. Rikandarababa, siku yangu ya muujiza haitanipita. Omba Jesus name. Rabashakaba, rekandarababa. Omba shujaa wa Bwana. Rikandarabosha, rekandarabosha, ya mama mama mama, rabababa, reketotoyaba, rekandara. Pray, pray, pray. Wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana. Anza kuwika tena, wika kwa jina la Yesu. Rabasakaba, Pray, pray, pray. Rakandorobosa. Riba baba baba. Anza kuwika jogoo. Wika jogoo wa Bwana. Anza kuwika sasa. Tangaza kwa jina la Yesu. Tangaza kwa jina la Yesu. Siku ya ndoa yako, siku ya muujiza wako. Rakanda ya baba. Rakanda ya baba. Rakanda ya baba. Rekanda ya baba. Yendaraboseki, rikanda ya bosha, rikanda ya bosha, ramakato ya ba, rekabababosha, ramaseketea, ribabakatoya, rabakantodebe, rakandarabosha, rekandarababa. Siku ya muujiza wako haitakupita. Siku ya kuinuliwa cheo, mkataba wa maana, mkataba wa maana, hii haitakupita. Siku ya biashara nasema haitakupita. Rakanda ya baba, 2024, siku ya muujiza haitakupita. Tamuka, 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 tamuka jogoo wa Bwana, tamuka jogoo wa Bwana, tamuka jogoo wa Bwana. Siku ya safari yako haitakupita. Siku ya ndoa yako haitakupita, kupita ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu. Rabasakapa, wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana. Endelea kuwika jogoo. Ikanda ya baba, ekanda ya baba, ekanda ya baba. Siku ya kufuta machozi, hiyo siku ipo. Ekanda ya baba, pray, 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 pray. Endelea kuwika. Ya masakapa, ya mama mama. Sekete ya basa, sekete ya basa, rebakato ya ba, rekanda ya baba. Siku ya muujiza haitakupita wewe. Siku ya baraka yako, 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 baraka yako. Siku ya baraka, siku ya baraka, siku ya baraka. Rekanda ya ba, rikanda ya ba, rabasakaba, rekanda rabosha, rikababasaya, rikanda ya bosha, rabakato ya ba, rabakato ya ba, iyakanda rababa, ekanda rababa, ekanda rabasa, rikanda rababa, iyabasakaba, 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 rikanda rababa. Kalenda ya muujiza haitakupita. Kalenda ya muujiza, kalenda ya muujiza wako haitakupita. Kalenda ya muujiza wako haitakupita. Oh, wika jogoo. Kalenda ya muujiza haitakupita. Kalenda ya muujiza wako nasema haikupita, nasema haikupita, nasema haikupita. Kalenda ya muujiza nasema haikupita. Kalenda ya muujiza haitakupita. Tarehe ya muujiza haitakupita, haitanipita. 2024 haitanipita. Kalenda ya muujiza. Nasema haitakupita, nasema haitakupita. Siku ya muujiza wako haitakupita. Siku ya muujiza wako 2024 haitakupita. Weka ndaya baba, weka ndaya baba, weka ndaya baba, weka ndaya baba, rabababa, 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 yakaparabaka. We mashujaa wa Bwana, we mashujaa wa Bwana, wika shujaa wa Bwana. Sema haitanipita, sema haitanipita, sema haitanipita, sema haitanipita, sema haitanipita. Rekanda ya bosha, rekanda ya bosha, rekanda ya bosha, rekanda ya bosha, rekanda ya bosha. Pray, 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 pray. Wika, wika, wika jogoo, wika jogoo wa Bwana. Sema haitanipita. Siku ya muujiza haitanipita. Siku ya baraka haitanipita. Siku ya maendeleo haitanipita. Weka ndara baba. Ilikuwa siku moja, ilikuwa siku moja, hiyo siku iwe yako. Ilikuwa siku moja mtoto akaajiriwa, ile siku iwe yako. Nasema iwe yako. Yamasakaba, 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 yeketete, ikandarabaka, wekandarababa. Wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana. Siku ya muujiza haitanipita. Siku ya muujiza haitanipita. Siku ya muujiza, tarehe ya muujiza haitanipita. Tarehe ya kuachiliwa haitanipita. Tarehe ya kuachiliwa haitakupita. Tarehe ya ndoa yako haitakupita. Tarehe ya kupandisha cheo haitapita. Tarehe ya kusafiri haitakupita. Tarehe ya kuzaa haitapita, haitavuka. Yendekete, yendekete, rakatokaba, rekandayabosha, rekapatayaba, rikandarabosha, rababoshaka, rekandayabosha, yamasekete, rabakoto. Sekete ya baba, endelea kuwika jogoo wa Bwana. Wika, wika, wika. Tarehe.
Nikwambie kitu kimoja, nitakwambia na tutajifunza kesho na tutaomba tena. Danieli, Biblia inasema siku ya kwanza alipoomba tu Mungu alimsikia, lakini kuna pepo waliozuia. Kinachonifurahisha, siku 21 mwezi ulikuwa bado haujaisha. Mungu alipoangalia akasema hapana. Mtu mmoja akasema amen. Huu ni mwezi wa majibu ya Danieli. Mbona maombi bado anapanda? Mikaeli shuka, nenda ukaangalia kuna kitu gani kinachoendelea. Danieli alikuwa bado katika mwezi wake, ingawa siku ile ilikuwa ni siku ya muujiza wake, walimzuia, lakini ndani ya ule mwezi alifanikiwa. Nataka kusema nini? Ya kwamba siku ya kesho tutakapokuwa tunaomba tutaombea hii. Ile nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba hata kama ni mwezi wa tatu, wakikuzuia tarehe 1, tarehe 2, mwezi ule hautaisha kama hujaingia katika muujiza wako. Mwezi ule hautaisha kama haujaajiriwa. Kama ni tarehe yako, mwezi wako wa kuajiriwa, ule mwezi hautaisha mpaka utaajiriwa. Kama ni tarehe yako ya kuzaa, utajifungua kwenye hiyo hiyo tarehe, hata kama watachelewesha, lakini mwezi ule hautapita. Ndicho nachotaka kusema. Sema kwa jina la Yesu, siku ya muujiza wangu, hata kama wataizuia, lakini mwezi ni wangu, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna wa kuzuia. Sema ninakataa roho zote za giza katika mwezi wangu wa muujiza, mwezi wangu wa baraka alioniandalia Bwana, hayupo kuzuia, hayupo kuzuia katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, nipe nguvu, nipe nguvu ya kuendelea, ya kuendelea kuamini, hata kama magumu, hata kama shida, kwa sababu najua kuna mwezi wa maisha yangu katika mwaka 2024. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwezi wa 5. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwezi wa 4. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwezi wa 3. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwezi wa 2. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwezi wa kwanza na kwa ajili ya mwaka 2024. Sema mwezi wa muujiza, mwaka wa muujiza, siku ya miujiza, siku wa muujiza, siku wa muujiza. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Yaani moyo wangu unanisukuma nizidi kukuelezea hivi. Hata kama katika ukoo wenu, hata kama katika familia yenu, hata kama katika familia yenu walisema watu hawawezi kabisa wakainua vichwa vyao na kuwa watu wa heshima, kwa sababu upo katika maeneo haya. Yesu ninayomtumikia, nasema Yesu ninayomtumikia, Yesu ninayomtumikia, ainue kichwa chako, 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 ainue kichwa chako. Umetembea sana, umeinamishwa. Yesu ninayotumikia, ainue kichwa chako, ainue kichwa chako, ainue kichwa chako. Kwa wewe watu wajue yupo Yesu anayotenda miujiza. Kwa wewe watu wajue yupo Yesu anayeheshimisha watu. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya mwaka 2024. Mungu akubariki. Salimia jirani yako, mwambie hongera kwa ajili ya mwezi wa 5. Salimia watu wawili watatu, mwambie hongera kwa ajili ya mwezi wa 5.
Salimiane makameramani.
Mpongeze, mpongeze, mpongeze. Mwambie hongera kwa ajili ya mwezi. Wow, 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 wow. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kicheko chako kinamaanisha baraka kubwa. Kicheko chako kinamaanisha furaha kubwa. Kicheko chako kinaashiria kwamba baraka ni kubwa. Kicheko chako kinamaanisha ujuzi ni mkubwa. Mafuta ya Mungu yapo juu yako. Asema mafuta ya Bwana yako juu yangu. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya mafuta ya mafanikio. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Ninachoweza kusema ni kwamba wamekosea maadui zako kukuacha kuja siku ya leo. Yaani Kuacha kuja siku ya leo amekosea kabisa. Kama kuna kosa ambayo Lucifer kuzimu amefanya ni kukuacha wewe kuja leo hapa. Kwa sababu tayari umeshajua ya kwamba kuna mwezi wa uovu na mwezi wa baraka. Kwa hiyo nitaendelea kuachilia moto katika miezi yangu yote. Kwa hiyo shetani hakuwezi tena. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Sema wamekosea sana. Sema adui zangu wamekosea sana. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie jirani, unajua wamekosea sana. Kuniacha mimi kufika hapa. Wamekosea sana. Wamekosea sana. Mwambie sikujua kumbe kila mwaka nina siku ya muujiza wangu, mwezi wa muujiza wangu. Walikosea sana kuniacha kuja.
Walikosea sana kuniacha.
Sema wamekosea.
Wamekosea.
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Keti kwenye kiti chako. Mungu akubariki sana. Wow. Kesho tunaendelea. Kesho tunaendelea. Ambia jirani yako kesho tunaendelea. Kwa taarifa yako, Jerusalem Apostolic City tunekalaka, hatuna sherehe, sisi hatuna hizo. Sijui Yesu kazaliwa tarehe ngapi, sisi hatuijui hiyo. Sisi tunasherehekea siku ambayo si tuliozaliwa katika Bwana. Biblia inasema ya kwamba mtalikumbuka siku yangu ya kifo. Mtafanya hivi kwa kunikumbuka, si siku ya kuzaliwa. Na siku ya kuzaliwa yenyewe ni ya uongo. Hatuwezi tukasherehekea kitu cha uongo. Yesu hajazaliwa nditi. Ambia jirani yako Yesu hakuzaliwa nditi. Amen. Eka vikapu vyetu tumtolee Bwana sadaka. Mbona hujamwambia Yesu hajazaliwa nditi?